Karibu sana mpenzi mtazamaji bana, leo tunajua kama mnyama leo amegaragazwa pale kwa Mkapa. So tuko na mchambuzi machachari kabisa kutoka Sokoine University of Agriculture, Bwana Vanti Official. Bana Vanti, mambo vipi?
I say fresh kabisa.
Tupe tathmini yako ya mchezo wa leo, umeuonaje na ni wapi pengine Simba walikosea mpaka wakaweza kuweza kushikwa mashati na kuweza kupoteza mchezo wa leo?
Bwana, kwanza niseme tu dakika zile 90 za mtanange wenyewe kati ya Simba na Yanga pale kwa Mkapa, Yanga ni kama wao walipatia kwenye first half, kwamba kipindi cha kwanza walipata nafasi mbili wakatumia moja na hilo goli limeweza kudumu mpaka dakika 90. Lakini Simba wao kwa kipindi cha kwanza walikuwa tu kuna mambo kwenye safu yao ya kiungo, waliweza kuanza na Mr. Tadeo Lwanga pamoja na Erasto Nyoni, lakini wote kidogo ikawa wanacheza kama kiungo ya chini kwenye ukabaji.
Changamsha.
Namba 8 wakawa kama amekosa mtu namba 8. Ndio maana kipindi cha pili kilivyoanza Simba akafanya mabadiliko, akamtoa Erasto Nyoni, akamuingiza Larry Bwalya. Simba akabadilika akashambulia sana, ila bahati tu haikuwa kwake, akapata nafasi akashindwa kuzitumia. Kwa hiyo Yanga tu hivyo kipindi cha pili wakawa wazuri kwenye discipline ya kuzuia na kufunguka kwa kujilinda zaidi.
So far maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini naona leo mji umelipuka kwa shangwe.
Yeah.
Unafikiri faraja ya klabu ya Yanga, yani kwa mashabiki kwa klabu ya Yanga inaweza ikarejea kutokana na ushindi wa leo ama vipi?
Mi nafikiri kwanza nipende tu kuwakumbusha mashabiki ambao wao ni wachezaji wa 12 ukitoa hawa ambao wanaanza uwanjani ambao ni wachezaji 11. Mashabiki wa huu upande wa Simba wajaribu tu kujua kwamba mpira ni dakika 90 na mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi ambao unaonekana kwamba ukitumia nafasi unaondoka na ushindi, ukifanya makosa mtu anakuadhibu. Kwa hiyo waache zile talantala kwamba bwana wana kikosi kizuri, kwamba Yanga ni wabovu watafungwa. Kwa hiyo Yanga pia ushindi wa leo unaweza kuwachagiza, kwa sababu wangefungwa wangekuwa wanamtangazia bingwa Simba mikononi mwao. Kwa hiyo Yanga wamepata morali na nafikiri katika kujenga timu yao upya kuelekea msimu ujao wanazidi kupata hamasa zaidi kupitia ushindi huu, kwa sababu kumfunga Simba ni tofauti na ukimfunga Lipuli au kumfunga Gwambina FC.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo unafikiri kwa game ngapi zitakuwa zimebakia kwa Simba kuweza kutangaza ubingwa ukiachilia mbali na game leo?
Simba yeye kwa sasa anahitaji, Simba alikuwa anahitaji kabla ya mchezo huu pointi 3 aweze kutangazwa kuwa bingwa. Ina maana kama angelishinda leo mbele ya mahasimu wake Yanga alikuwa bingwa. Kwa hiyo hana cha kupoteza, amepoteza leo, lakini mchezo ujao akishinda anakuwa bingwa. Au akafungwa tena akapata sare zake 3 katika mchezo wake aliyobaki, basi ni bingwa.
Kwa hiyo kwa kivyovyote vile Simba ni bingwa tayari.
Kwa inavyoonekana tayari ni kama Simba lazima awe tu bingwa, kwa sababu kwenye takriban michezo yake kama mitano iliyobaki anahitaji pointi 3. Sasa ni ngumu sana kwa timu kama Simba kufungwa michezo yote mitano au yote mitano ishindwe hata kupata sare, ni ngumu sana.
Ndio.
Ni uongo.
Yeah, ni kweli. Bingwa Simba mara nne mfululizo. Hii inaleta picha gani kwenye ligi yetu ya Bongo?
Kuna muda wanasema kwamba ukiona mtu anatawala ubingwa zaidi ya mara 3 mfululizo, inawezekana kwamba ligi inaweza kuwa dhaifu, au kama ligi sio dhaifu basi yule anayekuwa bingwa mara nyingi huenda na uwekezaji mkubwa kuliko wengine. Unaweza ukaangalia mfano kama pale Italia Serie A ambapo Juventus amechukua ubingwa takriban kama mara 7 mfululizo, ukiachana huo mwaka huu ambao amechukua Inter Milan. Kwa hiyo sio kwamba ligi ilikuwa ni mbovu, issue investment ya Juve ilikuwa ni nzuri kuliko timu zingine. Lakini unaona tu mwaka huu mambo yalivyobadilika kidogo, Juve hata alitaka kukosa hata top 4, mwisho wa siku amekuja kumaliza nafasi ya 4. Kwa hiyo sio kwamba Simba anapochukua ubingwa mara 4 mfululizo kwamba ligi ni mbovu, hapana. Uwekezaji wa Simba kwa sasa ni mzuri ukilinganisha na timu zingine, lakini ligi ni nzuri sana, ligi ni nzuri kwa sababu inavutia watu wengi kutoka nje wanakuja kucheza, wawekezaji mbalimbali wanaoingiza mkwanja wao kwa ajili ya kusogeza mpira wa miguu mbele na kupata faida hapa na pale.
Asante sana bana mchambuzi kutoka SUA. La mwisho kwa wadau wengine wa soka.
Yeah. La mwisho mimi nafikiri hata mtu yule ambaye hapendi mchezo wa mpira wa miguu basi Asogee, kwa sababu unajua ule muda ambao unakaa, unaingia uwanjani, unaenda banda umeza, unaangalia mechi, unasapoti, unaepukana na vingi sana, kwa sababu unakuta kuna mtu haangalii mpira au hajihusishi na mpira, anakosa vingi, muda anaenda hata anaiba, mwingine anaenda kulewa, mwingine anaenda yani kufanya mambo ambayo ni kinyume na mambo ambayo yalitakiwa yapaswe yawe sahihi. Kwa hiyo waje tu kwenye mchezo wa mpira wa miguu, ni sehemu ambayo tunakutana, tunajenga amani, upendo, ushirikiano. Vile vile unaweza hata kupata mchumba kupitia michezo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Bana, tunashukuru sana Bwana Vanti Official kutoka Sokoine University of Agriculture.
Yeah. Yeah.
Asante sana.